Nasikia? Kumesha pambazuka sasa hivi kama unavyoona. Inabidi nijiandae niondoke zangu niende kazini.
Unajifanya ujue. Hivi kwenye ndoa tuna miaka mingapi?
Hilo ni swali la kuuliza tena. Tuna miaka 2 tangu nimekuoa.
Miaka 2.
Ndio.
Alafu unasema kawaida tu tuna miaka 2. Hivi unanichukuliaje kwanza? Au unanionaje? Unahisi siri nikashiba? Yaani sijui nisemeje. Yaani nisikilize. Mimi nakula, nashiba, nafanya kila kitu. Lakini sipati haki yangu ya ndoa iko wapi? Au umeniona tuje kutizamana humu ndani? Eti unategemea mimi naishije? Eh? Au unataka nitoke nje?
Hakuna lazima wewe kutumia maneno makali. Sawa? Alafu natambua kwamba ni miaka 2 ndio nimeishi na wewe ndani na hakuna chochote kinachoendelea. Hivi wewe hujui kama kwenye ndoa kuna changamoto, kuna madhaifu, mtu unamtunzia madhaifu yake?
Ndio miaka 2.
Sasa nisikilize kwa makini. Leo nikitoka tu kazini nikifika hapa, the first thing I do ni kukwambia wewe everything related to this matter. Nitakwambia kila kitu, sitaacha hata kitu kimoja kuhusu na haya majambo yanayoendelea humu ndani. Unahitaji tu kuwa patient. Niende kazini nirudi, alafu nitakwambia kila kitu. Sawa?
Kila siku umekuwa wimbo huo. Naenda kazini, nikirudi tutaongea. Tunaongea? Huwa tunaongea? Hatuongei. Umekaa kimya. Unategemea mimi nifanyeje? Au ukija umechoka, ule, ulale, unajijali wewe tu, si ndio? Wengine huwezi kuwaona.
Tutaongea kuhusu hilo baadaye. Sawa?
Halo.
Yes, habari yako?
Salama, nani?
Ina maana namba yangu ulishafuta?
Namba yako ngeni kwenye simu yangu, ndio maana nimekuuliza nani.
Okay. Sitaki nikupotezea muda sana.
Sawa, sio kwa ubaya. Naitwa Hakimu.
Nakusikia.
Unajua ni kipindi kirefu sana niko mbali na wewe. Kiukweli akili yangu bado haijakaa sawa kwa sasa, lakini wewe ni zawadi nzuri sana ambayo kwenye maisha yangu niliweza kukupata, lakini pia tabasamu lako linaangaza moyo wangu kuliko mwanga wa jua la asubuhi. Nakupenda si kwa sababu ya uzuri wako tu, bali kwa sababu moyo wako umejaa na upendo ndani yangu. Ninapokuwa karibu na wewe, moyo wangu unapata utulivu sana ambao haujawahi kupata before. Lakini ninapokuwa mbali na wewe, moyo wangu hautamani zaidi kuliko jana.
Kwanza uko wapi kwanza?
Kwa sasa mimi nipo nyumbani, lakini ninapoishi kwa sasa ni Gongo la Mboto.
Hebu unaweza ukanitumia location ulipo ili nikufuate tuongee vizuri ana kwa ana, maana kwenye simu hapa sielewi kabisa.
Bila shaka nitaweza kufanya hivyo kwa sababu sina ujanja tena mbele yako. Nitajaribu kufanya hivyo kuanzia muda huo, niweze kutumia location nilipo, nitaweza kufika. Sawa?
Sawa.
Okay, sawa.
Karibu. Karibu sana. Naona sasa hivi unanawiri sana. Wewe toka ulivyoolewa hata kunitafuta inakuwa ngumu sana siku hizi.
Nimeolewa lakini sina furaha.
Hakuna furaha? Why?
Mume wangu ni changamoto.
Okay. Anyway, unajua ni muda mrefu sana hatukuweza kuonana mimi na wewe. Ina maana hujanimisi?
Sina hata cha kusema.
Kwa mara ya kwanza nilipokuona nilikupenda. Nilivyokupenda nilikufuata nikakwambia na ukazielewa hisia zangu. Ila kwa sasa naogopa kitu kimoja tu. Naogopa sana kukupoteza. Umekaa mbali na mimi kwa muda mrefu sana. Kikweli moyo wangu hauna amani kabisa. Sio kwamba sikufikiria. Hapana. Akili yangu muda wote inakuwaza wewe tu. Sikufanya makosa kukupenda, wala sikufanya makosa kukuchagua. Naomba nikwambie kitu kimoja. Kama kupenda ni dhambi, mimi nimekubali lakini zipate kwako.
Uzuri wako ni mfano wa ua, tena ua lenyewe ni ua waridi, linang'aa kwenye macho ya watu. Lakini kwa sasa uko mbele yangu, sitamani tena uende mbali na mimi. Nikiyatizama macho yako naiona kabisa yananiita, na uso wako umejawa na bashasha. Kitu ambacho hukijui, nakupenda sana sana. Mimi ni kilema, siwezi kutembea peke yangu. Kama sio wewe, mimi mbele sioni. Naomba unishike mkono. Safari yangu bila wewe bado haijakamilika. Nakupenda sana.
Endeleeni. Endeleeni mlichokuwa mnakifanya. My wife, of all the places in my room. Sogeni hapo tuongee. Njoo. Unajisikiaje? Umeshapata suluhisho la matatizo yako, sio?
Bado. Hebu niulize. Mke wangu. Sinakuita. Wewe unampenda huyo? Unampenda huyo? Labda. Unampenda sio?
Kaka, naomba unielewe kitu kimoja. Mimi sidhani kama naweza nikamwambia chochote kile, kwa sababu mimi najua ni mke wako.
Kwa hiyo umepata busara baada ya mimi kuwafumania. Ulikuwa hujui kama wewe ni mke wa mtu?
Hapana kaka, ndio maana nikasema naomba unisamehe.
Mimi nimekuuliza swali. Wewe unampenda huyo?
Ndio.
Kwa muda gani nimekuwa kwenye mahusiano?
Ndio mwanamume wangu wa kwanza.
Mwanaume wako wa kwanza sio? Sasa sikiliza. Usiogope, tunazungumza naongeleka, si ndio? Wewe si ulikuwa unauliza tatizo ni nini miaka miwili sijakugusa. Sasa leo jibu lako linakuja. Sawa? Kwa sababu umeshaamua kuitibua. Hapa wote tuna makosa. Sawa? Na kila mtu ana siri zake. Mimi nipo kwenye chama.
Chama?
Chama cha siri. Cha kutafuta pesa na utajiri. Huu ni mwaka wangu wa pili. Nina masharti na nimeingia mkataba miaka 5. Nitakuwa mtu hatari sana hapa Tanzania kwenye pesa. Na nimetoa kafara. Nimetoa kafara hisia zangu. Kwa hiyo hapa nilipo sina hisia yoyote ile, hata chembe ya hisia. Sina furaha, sina huzuni, sina hasira, wala hata hisia za mapenzi sina. Ndio maana kwa miaka yote miwili umekuwa ukiteseka, sijui hata jinsi ya kupenda. Hisia za mapenzi sina, naanzia wapi? Ila kwa sababu umeshayabananga na umetaka. Na mimi nilikuwa nataka kidogo nipate point hapo mimi pia nitafunguka niongee ukweli. Sasa hizi hapa tumekaa wakosaji watatu. Hamna cha kuficha tena. Hivyo basi, kama mnataka, si mmesema mnapendana nyinyi? Go on with your relationship. Mimi hapa approved of it. Endeleeni na mahusiano yenu, ila you have to be discreet. Naweza nikatunza siri.
Siri gani?
Mkipata mtoto wa kwanza, mimi nitamhitaji huyo mtoto kwa ajili ya kafara.
Yaani mimi nizae afu mtoe mtoto wangu kafara?
Ile bro, ile haiwezekani. Yaani mtoto wangu mimi tena atolewe kafara?
Anakuwa mtoto wetu sisi wote watatu. Tupo kwenye mahusiano pamoja. Simuui wala atakufa.
Sasa kafara aina gani?
Mimi simuui huyo mtoto. Ila anakuwa kama mimi.
So unamtoaje kafara ni?
Ananirithi mimi hapa. Baba yake akufikia. Anakuwa hana hisia. Kuanzia anazaliwa mpaka anaingia kaburini, hata kuja kuwa na hisia yoyote ile. Flat kama mimi.
Sasa yeye anakuongezea nini?
Mimi najua nanufaisha vipi kwenye mambo yangu yaende.
Haina shida. Si kwamba siwezi kufa.
Wapi?
Haina shida. Mimi
Na wewe pia umekubali sio? Basi mimi niwaambie kitu. Siku yoyote au sekunde ambayo siri hii itakayokuvuja, basi mdomo utakaohusisha kuvujisha siri hii, hiyo ndio itakuwa kauli yake ya mwisho.
Haiwezi.
Siwezi kugarantii uzima wenu tena.
Haiwezi kutokea.
Huo ni mkataba sio? Makubaliano sio? Endeleeni mlichokifanya. Tafuteni huyo mtoto wa kafara. Awasubiria nje.